Habari mpenzi mtazamaji wa BIENVETV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi kingine cha maisha yetu. Ikiwa leo ni siku nyingine tofauti sana, nakuja kukutana katika kupiga stori mbili tatu na masela wa kitaa, lakini pia watu ambao wanafanya kazi mbalimbali kujishughulisha na majukumu mbalimbali kwa ajili ya kipato cha familia, lakini pia katika masuala mazima ya maendelezo wa jamii, taifa na jamii kwa ujumla. Bana, nyuma ya kamera amesimama Isaac Kabaisa Mpakistani, mbele ya kamera niko mimi Gustavo Abubakari Maki Mtaliban. Bana, ambatana nasi na kumbuka siku zote BIENVETV, spidi yetu ni safari mwendo mchibwe. Na leo nipo na jamaa wangu wa nguvu hapa, atakuja kutuambia jina lake, lakini pia kazi gani ambazo anajishughulisha nazo. Bana, habari za saizi?
Habari za saizi njema kabisa. Sijui wewe mnaendeleaje?
Bana, mimi niko fresh kabisa. Mambo mengine?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. Nakuona unatabasamu sana. Mbona furaha sana kwa bwana mimi.
Unajua pale ambapo mtu unakuja kukutana na mtu ambaye labda hamjawahi kukutana, ni lazima ionekane sura ya bashasha fulani hivi.
Ni kama vile tumezoeana navyo, yaani unavyofurahi ni kama vile tumezoeana kabisa.
I see.
Ama kuna sehemu labda umenifahamu bro.
Bana, okay. Vipi majina yako vipi?
Hivi si kamera ipo pale?
Yeah.
Wote wananifahamu, wanataka niangalia tu wananifahamu. Jina langu ni maarufu sana. Hata mtoto mdogo anaweza tukua ananifahamu. Akiniona, yule jamani fulani.
Lakini unajua nini? Jina muhimu.
Jina sawa ni muhimu, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Bajaji ama Hasani.
Ndio.
Okay, majina maarufu kwanza.
Yeah.
Naitwa Hasani Saidi, ni mfanyakazi wa IRS kama unavyoona.
Okay. Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Bana, kazi hapa ya uendeshaji ya udereva bajaji ulianza toka lini?
Na miaka 4 kwenda 5 sasa hivi. 2017 kwenye tarehe 23 mwezi wa 3.
Okay. Vipi, kabla ya awali yote kabisa ya kuanza hii kazi ya uendeshaji bajaji nini, kuna shughuli nyingine ambayo ulikuwa ukifanya huko mtaani nini?
Tofauti na mtaani, hata msituni tu nilikuwa naenda.
Msituni kivipi?
Nilifanya hizo kazi.
Msituni kivipi?
Kulima shamba, kukata miti ya kuchoma mkaa. Nilivyokuwa nimetoka huko nikarudi tu mtaani hapa nikapiga kazi za bodaboda, ufundi. Ufundi unatofautiana lakini.
Okay. Bana, maisha yetu ndio kipindi ambacho ndio kifuatilia mtazamaji wa BIENVETV. Kama nilivyokuambia, mimi ni Gustavo Abubakar Meki Mtaliban, lakini nipo na kaka mkubwa anaitwa Hasani Said. Ya. Hivi katika kazi yako ya udereva bajaji ni mambo yapi ambayo unazingatia katika kuhakikisha kwamba siku inaenda?
Nazingatia hasa hasa kujilinda na ajali na kulinda maisha ya watu wengine ambao nimewabeba labda ambao tunakutana nao njiani.
Vipi, kuna watu wanasema kwamba kuna mtu ambaye akishakuwa dereva bajaji, dereva gari, sijui ndege nini vitu kama hivyo, anakuwa anajinadi sana kwamba hata mtaani kila kitu cha kwake. Hili swala unazungumzaje?
Wewe unakuwa ni pumbavu.
Kivipi?
Hauwezi ukajipandisha, kwa sababu ukijipandisha unakushusha. Unajipandishaje kwa mfano? Kwa mshahara gani unaopewa? Hata kujipandisha kwa wapo wengine ambao wako juu yako. Kwa hiyo kujipandisha bila kupandishwa yote tu ni wapo. Naweza kusema kwamba sio maisha mazuri.
Inakuwa make sense hiyo.
Sana tu.
Okay. Katika shughuli za kila siku ni mambo yapi ambayo labda mnakumbana nayo kama vile changamoto za kazi, ukizingatia kwamba binadamu wote wako sawa sawa?
Changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo, kama wewe leo umenitukana ila hukumbuki. Tulikutana kabla hujaja kazini, mimi nilikuwa sikujui, na ndio maana umecheka sana mwanzo. Umenitukana. Kasema najidai sana kwa kuendesha, ndio maana umeniuliza hata hiyo swali. Unaona eh? Hizo changamoto tunazokutana nazo, tunakutana nazo sana kwa sababu unaweza kuwa uko unatembea, mtu unampigia honi hataki kutoka. Una mambo yako kichwani, labda unawahi, sijui labda umekukorofisha huko kama wewe labda ulivyonikorofisha muda ule. Yaani ni hatari. Kwa hiyo unaangalia hata kumgonga hauwezi kwa sababu sheria itakufuatilia na itakufunga.
Kwa hiyo inabidi unakuwa mpole kabisa, kwa sababu mtu ukashakuwa unafanyia kazi ndani ya jamii, sio kwa wanyama msituni, unagombana na miti sijui na mnyama, unakuwa inabidi uwe mtulivu na utumie akili sana kuliko nguvu. Unaona eh? Ukishatumia akili inakuwa ni vizuri sana kuliko kutumia nguvu zako.
Katika kazi hapa ya uendeshaji wa bajaji, ni watu akina ni aina ipi ya watu ambao ninyi mna target mnalenga tu?
Mtu mwenye leseni, mwenye uwezo pia wa kumiliki kichombo. So kila mtu mwenye leseni anaweza kumiliki chombo. Kuna wengine wana leseni za kununua hawajasomea, na wengine wana leseni ambazo wamenunua ila wana uwezo wa kumiliki, lakini anakuwa hana ujuzi zaidi wa kutengeneza kile kitu ama wa kukifanya ama wa kukitunza vizuri kama ipasavyo kufanya.
Vipi kwa upande wa ushirikiano? Ushirikiano ukoje katika masuala ya mazima ya uendeshaji bajaji?
Ushirikiano wa kina nani na nani hivi?
Mfano, unaweza kuwa ukawa umepaki vile, ukasema nataka nifike sehemu. Hata kama wewe mfano umepaki wewe, alafu mwenzako na kazi akasema no, nataka nimfukuzie sehemu fulani. Vipi hawa watu hawa? Vipi mnashirikiana?
Kumfukuziaje? Kwa sielewa hapo, kumfukuziaje ama kuomba lifti ama kufanyaje?
Ina maana nataka nionyeshe hivi, unajua katika kazi lazima pawepo ushirikiano. Ushirikiano wa ninyi madereva ukoje?
Uko vizuri. Hauyumbi kabisa.
Ukisema upo vizuri hapo sijakupata, hebu funguka.
Ushirikiano wetu uko sawa sawa. Maanake tunashirikiana vizuri sana. Ehe, hakuna dereva ambao anaweza kupatwa na tatizo na wakakuta hana wa kumsaidia. Lazima. Lazima.
Vipi, ni faida gani ambazo umezipata wewe kama wewe baada ya kuingia katika kazi hapa ya udereva?
Faida nyingi sana. Kitaa najulikana. Tuachane kitaa. Wazee, watoto, yani vijana wenzangu, yani hata nje ya kambi najulikana kisa hii kazi. Najulikana vizuri sana, sio kwa ubaya lakini utanisamehe.
Bana, katika kuhitimisha, katika kumaliza kabisa, katika maisha yako unapenda nini zaidi?
Amani na upendo.
Vita.
Vita sawa, ikitokea sawa, kwa nini utaipingaje? Kama imetokea unatandika nayo fresh tu.
Bana, mimi ni
Kwanza unakataje hiyo? Hebu ngoja na mimi nishike hapa mic. Sijawahi kushika hii mic. Hebu naomba nikuulize swali na mimi nikiwa nimeshika hii hapa. Hivi umesema unaitwa nani?
Gustavo.
Lingine?
Meki.
Meki. Sasa hii kazi yako ulianza mwaka gani na una uzoefu gani nayo?
Ya, unajua kazi hapa ni mwaka wa 7 saizi.
Ulianza mwaka gani?
2014.
2014.
Ya.
Mwaka wa 7 huu.
Ya.
Huo ni uongo. Jamani, tunapiga mahesabu. 2010 na ngapi hapa? 2021. Hapana. Huo ni uongo. Miaka 7 haifiki. Miaka 7 haimo. Hebu naomba nieleze vizuri.
Ndio hivyo.
Changamoto gani unaweza kukutana nazo brother?
Bana, zipo kibao sana.
Kama zipi?
Unajua mfano hivi si nimekuja kwako hapa, nikikwamba story unakataa. Changamoto hiyo.
Yes, sio changamoto.
Hey.
Changamoto ni kupigwa.
Hakuna.
Changamoto ni kutukanwa. Yule mtu ambaye amekuomba changamoto amekataa, si ndio? Sio changamoto. Sio changamoto. Yapo hajajisikia kutoa ule ushirikiano.
Yeah.
Ushaona? Kwa yeye mwenyewe ameamua tu kukataa kwa sababu hajajisikia kutoa. Kama mimi umeniomba, nimekubali. Ni ushirikiano. Yaani ni changamoto gani unazozipata?
Bana, mtazamaji wa BIENVETV, nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Hapo itakuja kuwa tofauti sana na siku zingine kwa maana tumefanya kitu kama kinaitwa vice versa. Gustavo Abubakar Meki Mtalibani jina langu, nilikuwa na mtu mzima Hassan Said ambaye ni dereva bajaji kama tulivyopiga story, lakini nyuma ya kamera amesimama Aza Kabaisa Mpakistani. Mpaka hapa tuna la ziada, usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi uwezavyo. Lakini pia salute kwako the CEO of BIENVETV Brother Mlole, popote pale ulipo, tukutakie heshima nyingi zio kwako.
Lakini pia endelea kushirikiana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa ni kuage. Bye bye mtazamaji wa kwetu BIENVETV. Asante.